Ya kwamba
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo
Yesu alipokuwa katika umri wake mdogo alikuwa akiumba kama ndege katika udongo, yani udongo kama hivi kumenyesha, aumbe ile kama ndege, alafu
kama sura ya ndege. Anachukua udongo kama vile
anafinyanga kama sura ya ndege hivi.
wanapocheza watoto, tengeneza udongo ule wa matope kama sura ya ndege,
Maliza maliza uondo, kisha anampuliza
kisha anampuliza huyo anakuwa ndege
mara huyo anapaa, anakuwa ndege wa kweli.
kwa idhini,
Hiyo miujiza hakuna kwenye Biblia.
kwa
Kwa idhini ya nani?
idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu, sio yeye alofanya. Andiko langu la mwisho, mpe maiki 2:22 Matendo ya Mitume. Hiyo miujiza ilifanywa vipi? Biblia ilithibitisha nini?
Umegonga ndipo
2:22.
2:22
Kwa sababu hayo maandiko yangekuwa kwenye Biblia, yani mngelazimisha watu waamini kwa Yesu ni Mungu, lakini sio hivyo. Miujiza yote aliyoifanya hakufanya mwenyewe, bali alifanya kwa nini? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maliza andiko hilo, nipe maiki.
2:22 Matendo ya Mitume kwa wale waandikao.
Inasemaje?
2:22.
22.
Inasema, enyi waume wa Israeli,
Sikiza vizuri Jacob. Andiko linasema enyi waume wa Israeli, na mimi nawaambia enyi waume wa Light Kongowea, enyi waume wa Kongowea, sikilizeni hayo maneno hayo.
Kongowea, enyi waume wa Laiti, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti mtu. Sikiza, wanakwambia Yesu ni mtu, wewe unamwambia ni Mungu.
aliyedhihirishwa kwenu,
Alidhihirishwa kwetu huyo Yesu ambaye ni mtu.
kadhihirishwa na Mungu
Aliyemdhihirisha Yesu ni Mungu mwenyewe.
kwa miujiza
Tena alidhihirishwa akiwa na miujiza, alikuwa na ajabu, alikuwa na ishara nyingi
na ajabu na ishara ambazo Mungu mwenyewe
ambazo huyo Mungu mwenyewe alizifanya ishara hizo kwa mikono ya Yesu.
alizifanya kwa mkono wa Yesu.
Takbir!
Nasikia kazi hiyo.
Alafu unakuja kudanganya eti Yesu ni Mungu na tukuelewe. Mpe maiki.
Sasa tupate maandiko ama tupate nini?
Tufate maandiko anavyosema, tufate nini
Tupate maandiko anaposema
ama tufate nyinyi?
Swali zuri sana, swali zuri sana.
Swali zuri eh? Sasa jibu sasa, tufate.
Sasa pia.